Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutumetea tumekutana kwa taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ROMYJONS, RJ the DJ. Leo bana kuna taarifa ambayo kwenda kwa mashabiki wa WCB. Msanii Diamond Platnumz ameweza kufikisha wimbo wake ambao alifanya na msanii Koffi ameenda kwa jina la Wa, ilikuwa ni mwaka 2020 mwezi kama wa 11 hivi, lakini sasa hivi umeweza kufikisha idadi ya watazamaji kwenye YouTube milioni 100 siku ya leo, maana ni milioni 100 na mapoint. Kwa hiyo baada ya kufikisha views hao, ROMYJONS ameweza kuandika ujumbe mrefu sana hapa akiuliza maswali kutoka kwa mashabiki akitaka kujua je, mtu anayepata views wengi na vitu kama vile ndo msanii mkubwa au inakuwaje? Ukiangalia hapa watu wanasema kwamba Diamond inaonekana yeye na upepo wa watu wa Kongo uko vizuri sana, kwa sababu ukiangalia wimbo ambao una views wengi wa msanii Diamond Platnumz amefanya na Innoss'B ambao unaenda kwa jina la Yope au Yope Remix, ikiwa na watazamaji kwenye YouTube milioni 178 ndani ya miaka miwili, milioni 178 ndani ya miaka miwili. Lakini vile vile kuna nyimbo ambayo alifanya na Fally Ipupa inaitwa Inama ikiwa na watazamaji milioni 104 ndani ya miaka miwili. Alafu nyimbo ya tatu ambayo imefanya vizuri ni hii Diamond featuring Koffi Olomide Wa ikiwa na views milioni 100. Sasa unaangalia hapa wote hapa nyimbo zake za Diamond zimetembea kwa sababu kafanya na watu ambao ni wa Kongo. Innoss'B, Fally Ipupa pamoja na Koffi Olomide. Sasa kakake ROMYJONS amekuja kupost hiyo taarifa na kusema kwamba wataalamu mnazungumziaje hili swala la views? Wataalamu mnazungumziaje hili swala la views? Akasema kwamba ndio linakufanya uwe msanii mkubwa ama msanii mwenye mauzo makubwa. Wataalamu jamani, nataka nijue mnazungumziaje hili swala la views? Ndio linakufanya uwe msanii mkubwa ama msanii mwenye mauzo makubwa? Na wasiokuwa na views na wana nyimbo nzuri, nyimbo zao nzuri, tatizo lao liko wapi? Wasiokuwa na views YouTube lakini ngoma zao ukiusikiliza ni ngoma ambayo inafanya vizuri, inasikilizika, vitu kama vile. Je, tunaweka katika kundi gani? Diamond Platnumz anaenda kufikisha milioni 200 kwenye nyimbo yake ya Yope. Hii inamaanisha hii inaashiria kuwa Diamond ndo msanii anayesikilizwa na kufuatiliwa zaidi mtandaoni hapa nchini. Je, unakubaliana na swala la Diamond Platnumz kuwa msanii mkubwa zaidi East Africa? Ameuliza Romeo au ROMYJONS. Anauliza, je, mnakubali kwamba Diamond ndo msanii mkubwa anayefuatiliwa sana kuliko yote hapa East Africa? Huyo Mama Dangote akasema kwamba wote, wanasema kwamba tuongelee na Wakongo DJ, tuongelee na Wakongo. Inaonekana pia Wakongo ndo wanamsupport sana Mwamba kuweza kufika hapo. Wanasema kwamba kweli hivi, kwa nini Wakongo nao wakifanya kazi na Diamond ndio namba zinaenda sana, ila wakifanya na wengine na wao wenyewe au wenyewe kwa wenyewe zinakwama? Wanasema kwamba soko lao kubwa, ndio maana kina Fally wanapiga hela ndefu. Wanasema kwa nini soko lisiwe kubwa kwa wao kama wao? Okay, wanaulizana hapa. Wanasema kwamba kinachosikitisha ni kwamba hajapewa mrabaha. Hicho tu ndio kinachoumiza ROMYJONS. Licha kuwa YouTube anafanya vizuri, anasikilizwa sana, lakini tu kwenye swala la mirabaha Mwamba hajatokea. Wanasema kwamba shida sio kupewa mrahaba. Shida mrahaba wa miezi 6 hautoshi kununua hata miwani yake. Bora views unaweza kununua Rolls Royce, la sio hiyo mnachokitaka nyie. Mondi aheshimiwe tu jamani. Wanasema kwamba asante kunywa Pepsi Big. Wanasema kwamba mrabaha haina hela kama views wa YouTube. Miaka ya mziki wa Alikiba anapewa milioni 7 toka imeanza kuimba. Acheni hizo hiyo mirabaha sio kitu. Unasema kwamba labda YouTube ila mtaani ni utu bia tamu. Huyo mdogo wako hajui kuimba, lakini YouTube ndio hivyo anafanya vizuri. Unasema views wa michongo aisee tushawachoka. Unasema kwamba anatafuta kulogwa huyu kijana, bora tuache mziki apumzike kwanza, awachie watu wengine. Unasema kwa wapenzi wa Korean drama ambazo okay. Unasema kwamba Congo forever. Naona Wakongo pia wanamsupport sana Mondi, ndio maana anafika huko anakofika. Wanasema kwamba big up, big numbers always numbers danganyi, Mwamba anajua mziki. Wanasema kwamba hivi kwa nini Yope ni nyimbo hivi kwani Yope ni nyimbo ya Diamond? Maana sielewi mnaposema kwamba eti Yope imekaribia kufikisha milioni 200 nyimbo ya Diamond, kwani ni ya Mondi hiyo?
Huyo akaja kumwambia kwamba Yope Remix ni ya kwake. Yope Remix kwenye YouTube, yeye ndio mmiliki wa views zake. Anasema kwamba ni ya kwako brother, kama sio unahisi kama sio ya kwake Mondi basi itakuwa ni ya kwako. Wanasema kwamba pia bila yeye Yope Original isingefikisha huko ilikofika, maana sasa hivi ina views milioni 40. Wanasema kwamba ya remix ni ya kwake. Wanasema kwamba achana nalo hilo. Wanasema kwamba mdogo wako Diamond ni hatari Romeo. Huyu mwamba kashindikana. Wanasema African Hero ni huyu mwamba. Wanasema kwamba bila shaka nakubali kaka RJ the DJ, we ni hatari. Wanasema kwamba hapo Harmonize nyimbo zake zote ana views 27 hapo baada ya kwenda kupiga show Ulaya. Kitaalam hii tunaita sikio halizidi. Wanasema kwamba upande wa YouTube anawapiga wengi sana hata nje ya nchi. Mondi yuko vizuri sana, anafanya vizuri vizuri tena. Wanasema kwamba exactly, Simba ni moto, hakuna mtu akumfikia brother. Yaani huyu hapa heshima itabaki pale pale. Mwamba anaujua sana. YouTube anakimbiza, si YouTube tu, hata kwenye digital platform zingine tofauti na YouTube anafanya vizuri sana. Wanasema kwamba wote tunakubali sana ise mzee baba. Wanasema kwamba usisahau anaitafuta bilioni nyingine tena mwamba. Wanasema kwamba kama ni mtoto jamani, usije ukaangalia status zangu, okay? Wanasema kwamba tumuulize Zuchu, hii issue imekaaje? Wanasema kwamba Harmonize akiona hivi ndo anazidi kupaniki, kesho lazima atatoa nyimbo tena iliyojaa majungu. Wanasema tatizo watu hawataki kukubaliana na fact kwamba Mondi yuko juu sana. Mondi ni mkubwa zaidi ya ukubwa wa msanii yoyote hapa Tanzania. Mkubali mkatae. Wanasema nakubaliana kuwa Diamond ni mkubwa kuliko wote East Africa. Narudisha mic kwako Romeo. Wanasema Romy Jons, umejifunza nini hapo? Mimi nimejifunza ukiwashirikisha wasanii wa Kongo nyimbo yako itatembea sana. Fally Ipupa, Koffi na Innoss'B wote wa Kongo. Diamond kiazi tu, hana kitu chochote. Nasema kwamba he's American artist not local. Unasema kwamba Aristote, una neno gani la kuongeza juu ya hili swala la Mondi kuwakimbiza wasanii wenzake wa Tanzania? Wanasema kwamba mbona kawaida tu jamani, kwani Yope ni nyimbo ya kwake? Nauliza tu jamani. Wanasema kwamba ndio nakubaliana na hilo swala, Mondi yuko vizuri sana. Wanasema kwamba hamna msanii huyo ananunua views kama wasemavyo watumiaji wa mihadarati. Huyu mwamba ni mzuri sana kwenye masuala ya digital, anazidi kuwakimbiza kila kukicha. Mambo ni moto sana, mambo ni balaa. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo sisi tutapita, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata video zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.